Za michezo, mimi ni Evans Mhando. Tuanzie na Taifa Stars. Nahodha wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars Mbwana Samatta leo ameanza rasmi mazoezi ya kujiandaa na mchezo wa kirafiki dhidi ya Botswana utakaochezwa siku ya Jumamosi kwenye dimba la Taifa hapa jijini Dar es Salaam. Samatta amesema mchezo huo una umuhimu mkubwa kwa Taifa Stars, ingawa unaweza ukawa mgumu, lakini wao watapambana ili waweze kupata matokeo mazuri.
Kwa jinsi tulivyofanya mazoezi leo, nafikiri wachezaji kila mmoja mmoja na the group wote tuko sawa. Labda mimi ndio naweza kuwa kidogo hali inanisumbua, joto joto, kifua kinabana, lakini nafikiri wachezaji wote wamezoea hali na wako vizuri na walikuwa katika mashindano, kwa hiyo hauhitaji maandalizi ukiwa katika mashindano. Nafikiri mwalimu ataangalia ni sehemu gani arekebishe na kila kitu kitakuwa sawa. Ni timu ya taifa ya Botswana, kwa hiyo wameangalia wachezaji ambao ni bora kwao na wamewachagua kuja kucheza mechi na sisi. Kwa hiyo hakuna mechi rahisi ikiwa unapambana na mtu ambaye ana akili zake timamu na amechaguliwa na taifa kuja kushindana. Sisi tunajiandaa vizuri na tunajiandaa kwa ajili ya ushindi kwa sababu tuko nyumbani, tuna supporter na tunacheza na Botswana. Kwa hiyo tunajiandaa na ushindi.
Samatta anaendelea kuwa nahodha wa timu hiyo baada ya kocha mpya wa Taifa Stars Salum Mayanga kuthibitisha kuwa mshambuliaji huyo wa RK Genk ya Ubelgiji ataendelea na majukumu hayo ya unahodha huku akisaidiwa na Himid Mao Ninja na Jonas Mkude. Taifa Stars itacheza michezo miwili ya kirafiki iliyo kwenye kalenda ya FIFA, ambapo Jumamosi hii itacheza na Botswana na Jumanne ijayo Machi 28 itacheza na Burundi, ambao mchezo huo utakuwa ni kwa wachezaji wanaocheza soka ndani ya nchi kwa sababu watakuwa wanajiandaa na kujiandaa na michuano ya CHAN ambayo fainali zake zitafanyika hapo mwakani huko nchini Kenya.